Unashika mic. Ongea.
Kama una
Eh bana, asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla.
Yala yala ya salamu.
Salamu zako leo kwa Mwarabu kwanza.
Mwambie Mwarabu wananchi tumekuja na tunaitaka hii mechi.
Mnaitaka mechi.
Tunaitaka.
Watu wanasema kwamba wananchi bwana, msije na matokeo yenu kwa sababu ya kile ambacho kilitokea tarehe 20, wanasema msije mkabweteka nacho hicho.
Sisi hatutaki habari za kuja na matokeo. Leo kuna matokeo moja tu, tokeo ni moja, kumfunga Al Ahly basi.
Mwarabu anakufa mapema hiyo Bwana.
Anakufa yeye sana.
Kuelekea katika mechi yenu hii, mashabiki naona mmekuja na misuli kabisa, mmekaza hapa, labda tutarajie matokeo yatakuwaje? Matarajio yako hasa ni yapi?
Matarajio ni ushindi, kumkanda mtu akae kushoto na hatuna baya. Nimwambie Mwarabu tumemvalia msuli kwa lengo moja, lazima akandwe Basi.
Lengo moja leo hiyo. Baada ya jana Medeama, sasa wananchi mnabaki ndio timu pekee ambayo haina alama kwenye kundi lenu.
Tunapata leo, tunapata leo, tunapata.
Leo Bwana, wanasema mlima umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu Al Ahly pia siku hizi anakuja na vitu vyake, maji, kila kitu chake.
Kwani kuja na maji ndio kushinda?
Wanasema fitna zile anazikwepa.
Fitna zipi?
Wao wanasema kwamba fitna zile sasa hivi anakuja kwa heshima Tanzania.
Sisi hatuchezi mpira wa fitna, tunacheza mpira uwanjani.
Leo Azizi amwamini kwenye fitna.
Siamini kwenye fitna na uchawi. Hivyo unamwona mchawi anaenda kushinda au unaona fitna inaenda kushinda? Si mchezaji ndo anashinda. Basi.
Bwana, tuangalie pia hamasa ambazo mmekuwa mkizifanya wiki nzima ya hii leo pamoja na muonekano wa mashabiki ambao wameshafika hapa uwanjani. Labda wale ambao wako mbali hawajafika bado hapa, unawaambia nini?
Waje. Hii mechi yao washindaje kuja uwanjani? Hii mechi yao waje uwanjani.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Sawa sawa.
Hajaimba.
Hajaimba. Hajaimba, hajaimba.
Usuma wallahi.
Thumma wallahi.
Nawaambia ndugu zangu kwamba kuna watu wamejitoa ufahamu jana ya poti, wanasema waijui Yanga.
Ndio.
Kwenye taifa hili wanaamini kwamba klabu namba 1 ni wale maduduka, alafu sisi wa pili. Tumewawekea bango, bado bango hawajalisoma, labda bango hawajalielewa.
Ndio.
Leo tunataka tuweke bango, wakiondoka kwao waende wakazungumze kuhusiana na Yanga, wasizungumze habari nyingine. Leo National Al Ahly kwa jeuri walizoziongea jana airport, kwa jeuri walizozizungumza leo, sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba sisi ndo baba wa mpira wa Tanzania, sisi ndo baba wa mpira wa Afrika. Hatuko hapa kwa bahati mbaya. Hii klabu ni klabu kubwa kweli kweli, yaani ni klabu kubwa na ndio klabu bora. Kwa hiyo tunataka tuwaonyeshe burudani ya mpira. Kwanza watapigiwa mpira mwingi, si umeelewa? Watakula goli za kutosha na wataondoka hapa wakiwa wameinama vichwa chini, miguu juu.
Ili uwe mkubwa lazima ucheze na wakubwa wenzio.
Hapana, ukubwa wa klabu kwanza ni mataji, lakini baada ya mataji ina maana una uwezo wa kudominate na wakubwa wenzio. Sisi ni wakubwa wa Tanzania, wale walikuwa waelewi. Ukija kwenye ardhi ya Tanzania, bingwa wa makombe mengi wa ligi kuu kwenye nchi ni Young Africans. Kwa hiyo wametuvunjia heshima. Walitakiwa wajue kwanza historia ya mpira wa nchi hii, alafu wajue mkubwa ni nani. Wametuvunjia heshima, wamekuja Benjamin Mkapa. Tunataka tuwaadhibu ili watuheshimu. Bila kuwaadhibu hawawezi kuwa na heshima. Hawa inawezekana ambao wachezaji wanaitumikia National Ahly sasa hivi ni wachezaji wadogo sana ambao hawajui quality ya Yanga, hawajui nafasi ya Yanga kwenye bara la Afrika. Tunataka tuwaonyeshe burudani, tuwaonyeshe soka, alafu tuwaonyeshe ukubwa wetu.
Kwa hiyo hakuna namna Mwarabu ataepuka kifo siku ya leo.
Hakuna, hakuna. Na hili nakwambia mimi kabla ya mchezo, hakuna mahali ambapo wataenda kusema bwana hapa tunapuruchuka. Hakuna. Kuanzia dakika ya kwanza itakuwa ni ya joto kwao, itakuwa ni ya moto kwao mpaka dakika 90 zinakamilika.
Na ushindi ni mnene leo.
Leo kepu inaingia. Yaani wanaelewa wananielewa. Kuna kodi ya handicap na kepu leo inapigwa, watu wanaondoka, wanainama, sisi tunaondoka, sisi mikono juu. Na hiyo kepu haianzii hapa. Kepu inaanzia kule Jwaneng Galaxy.
Basi.
Kuna mtu anakula chuma zake za kutosha pale. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni sherehe kwa mashabiki wa Young Africans.
Ule utatu mtakatifu Maxi, Pacome pamoja na Aziz Ki. Leo ukiamka vizuri kuna namna Yanga
Sio ukiamka vizuri, umeshaamka vizuri na wameshakunywa chai, wameshiba, wamekula lunch vizuri, wameshiba. Kinachofuatia sasa hivi ni kuwaburudisha wananchi. Ndio kitu pekee ambacho kimebakia. Na burudani zitatolewa na wale watu watatu mtakatifu. Yaani ile map, tegemea kwamba map leo inafanya balaa lake. Si unaiona hii jezi tunaivaa sisi leo? Unaiona hii jezi? Unaiona hii jezi vizuri? Hii jezi unavyoona hapa Yanga imezungukwa na haya maandishi. Hii ni dunia na hichi ndio kitovu cha kwanza cha dunia. Kitovu cha mwisho cha dunia utakiona hapa. Umekiona hiki? Hilo duara lililobaki hapo, hicho ni kitovu kingine cha dunia. Kwa hiyo leo tunataka tuihabarishe dunia, tuiambie dunia Young Africans ni klabu ya aina gani. Tunataka tuwaonyeshe burudani ya mpira. Yaani mpira utapigwa mkubwa kweli kweli ambao nyinyi wenyewe hamjawahi kuona. Watakula lungu ambazo nyinyi wenyewe hamkutegemea. Ndio maana tumesema mapema waseme hawa waliokuja ndo National Ahly kabla hatujaanza kukipiga.
Wasiseme
Wasije wakasema wabovu baada ya mechi kuisha. Watafuteni, waulizeni hao waliokuja ndo wenyewe au sio wenyewe? Ndo hao waliocheza nao wakatoa mbili mbili wakatolewa kwenye African Football League, ndo hawa. Waseme kabisa saa hizi bado mapema. Mpira ukianza mkubwa ataonekana kwenye pitch. Kila la heri. Jamani.